TV Mombasa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameapa kuzuia mipango yoyote ya kufanikisha salamu za heri kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Bwana Raila Odinga. Rigathi aliandamana na Rais Ruto ambaye amesisitiza atafuata sheria kikamilifu na hatofuata matamshi ya Azimio, akionekana kuashiria swala la sava. Mwanahabari wetu Brian Mushiri sasa anaarifu.
Jumapili hii ilikuwa ni zamu ya kaunti ya Tharaka Nithi kumlaki Rais William Ruto kwa ibada ya kurudisha shukrani katika uwanja wa Kirubi katika barabara kuu ya Meru kuelekea Embu. Hapa viongozi wa muungano tawala wa Kenya Kwanza walichukua fursa hii kushurutisha kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa mipango yake ya kuitisha maandamano. Viongozi hao wakiongozwa na rais wakidokeza kuwa maandamano ni kawaida haswa kwa Raila.
Taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea vile hawa majamaa wanataka tuendelee. Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Sasa wataweza kwa maandamano kweli?
Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna. Na hata ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nazunguka hapo.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akisisitiza kauli yake ya hapo awali kuwa serikali ni kama kampuni na wale waliowekeza ndio watakaovuna kwanza, huku akisema hatamkubali Rais Ruto kusalimiana na kinara wa upinzani Raila Odinga.
Lakini ikifika watu ya kukusaidia, utatafuta wale wanakuelewa, wale wanakupenda, wale wanaamini uongozi wako, kwa sababu huwezi chukua wale walikuwa nakupigia makelele uwafanye waziri, watakuangusha, si ndio? Na ndio nikalinganisha Kenya serikali na kampuni. Si kusema serikali ni kampuni, nikasema ni kama kampuni.
Viongozi wa Mount Kenya wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki walimhakikishia Rais Ruto kuwa chama iko imara mlimani pamoja na ushirikiano wao.
We are behind you and we know you very well. If one of the things that you know you can never be in your life, even when you become very old, because you're going to live very many years, our president has never and will never be a coward. And you know you cannot give in to that man.
Wakati huo huo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alipokuwa akihudhuria ibada ya misa alidokeza kuwa ni muhimu Rais Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kukumbatia mazungumzo kati yao kwani wote ni viongozi wanaoheshimika.
If we ban Kenya, there's nowhere else we will go. So whatever it takes, and I'm glad that the president has a lot of wisdom. The president is accommodative. The president has said he is ready to work with all leaders.
Brian Mushi.